Shalom.
Kwa majina naitwa Noreen Magema, niko chuo mwaka wa 3, nasoma DUCE. Namshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea.
Ndio.
Mambo makubwa sana ambayo kwa akili za kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Kwanza namshukuru Mungu kwa kurudi kanisani. Ilikuwa ni miaka 5 iliyopita.
Kwa kurudi kanisani
Ndio, miaka 5 iliyopita sijawahi kuhudhuria kanisa wala kufanya.
miaka 5 huko nje ya kanisa.
Ndio.
Hebu mpe Yesu makofi yote.
Pia namshukuru Mungu kwa sababu tangu nifike kwenye hii madhabahu Mungu amekuwa akinitetea, nimekuwa nikihama viwango. Namshukuru Mungu pia hata kuwepo kwenye madhabahu hii na pia kuwepo kwenye ile madhabahu ya WhatsApp ni kitu ambacho mimi kwangu ni ushuhuda. Lakini pia namshukuru Mungu hata kwa kumiliki namba za wachungaji, kwa sababu mimi nilikuwa namiliki namba za waganga. Ikitokea tu tatizo kidogo ni mganga yuko wapi? Yuko.
Acha we. Angalia mabinti wadogo namna hii na wako chuo.
Kwa namshukuru Mungu kwa sababu ya mafundisho yaliyokuwa yanaendelea, nikajikuta namba za
Yaani mtu anasema namshukuru Mungu hata kwa kuwa na namba za wachungaji na sio waganga wa kienyeji tena. Pe Yesu makofi ya heshima katika jina la Yesu. Yamkini unanifuatilia na wewe umejaza namba zako za waganga wa kienyeji. Hao ni waongo. Yesu anaweza kukusaidia. Epuka waganga, Yesu anaweza kukuokoa katika jina la Yesu. Aha.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa mafundisho yanayoendelea, nikajikuta vile vitu ambavyo nilikuwa namiliki vya kiganga, vile vimikoba, hakuna mtu aliyeniambia, lakini ni mafundisho tu.
Twende pole pole. Yaani wewe ulikuwa umepewa na vitu kabisa. Na ulivyo mrembo na vitu unavyo.
Kwa vile vitu nilikopo navyo ndani. Nakumbuka ile upo Israeli ile tarehe 25 mwaka jana ulivyokuwa unafundisha, yani ulivyokuwa unanifundisha nikajikuta nimeguswa na umenishika penyewe.
Sawa.
Kwa hiyo Jumapili ilipofika nikachukua vile vitu kwenye mkoba ule ule nikamletea Pastor Ima. Ila hakuna mtu aliyeniambia, lakini ni mafundisho. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu nikifunga nafunga kweli. Mara ya kwanza hata kabla sijaja hapa kanisani nilikuwa nikifunga, nafunga asubuhi hadi jioni. Ikifika jioni nafungua, afu ikifika hiyo saa 1 nachoma tena vile vidude vya waganga. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu.
Unaona watu wanavyoishi maisha ya nani ya tarekea. Yaani mchanganyo wa milima na mabonde. Ana mfungo lakini usiku anakoroga koroga madawa yake tena.
Kwa namshukuru Mungu sana sana. Lakini pia namshukuru Mungu wa madhabahu hii ameweza kuniponya kwa sababu nilikuwa naumwa uti wa mgongo, miguu. Niko mwaka wa 3 lakini semester nzima sijawahi soma. Nilikuwa siwezi kutembea, siwezi kufanya chochote, walikuwa wananibeba. Namshukuru Mungu sana sana kwa sababu usiku nilikuwa siwezi kulala, siwezi kutembea. Kwa semester yote mimi sijaenda chuo, nilikuwa tunashinda nimelala. Ndipo nikakutana na Pastor Ndomba akanihubiria, nikakubali kuja hapa. Mpaka leo mnaniona hapa nimesimama, mimi kwangu ni muujiza. Kwa sababu hata nilikuwa nikifika hospitali napelekewa wheelchair ile ndo natembea nayo. Yaani nilikuwa siwezi kufanya chochote, uti wa mgongo siwezi. Kwa namshukuru Mungu sana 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 kwa kuniponya. Nilivyoombewa nikaa naendelea vizuri, sikuwahi kuacha kuja kanisani. Napambana na kuja kanisani. Basi baba ukisimama hapo muda ule wa kuabudu kabla hujaanza unasema mwambie Mungu unataka nini, yuko tayari.
Kila siku nikisimama hapa naambia watu waabudu, naona naabudu kama ninavyoongoza.
Naabudu kwa moyo wote. Unasema mwambie Mungu unataka nini, yuko tayari kusikiliza. Nikamwambia Mungu mimi sitaki kuposti pondi, lakini pia Mungu mimi sitaki sapo. Ndio semester nzima sijasoma, sio kwamba nimependa, lakini Mungu naomba unitetee. Basi bado wiki 2 na nusu tufanye UE ile semester ya kwanza, mimi nikaenda chuo, lakini kabla ya kuingia nikaa naomba Mungu nisaidie. Nikaenda kuelekeza madokta, madokta kawa naelewa sana. Yaani sikutumia hata nguvu. Kwa hiyo nikaa nashukuru kwa Mungu kwa kuzidi kunitendea. Nikafanya test 1, nafanyia ofisini, nikafanya test 2, nikafanya hivyo hivyo, watu wananielekeza bado wiki 2 na nusu.
Lakini Mungu akakusaidia huko ukavuka.
Lakini Mungu akanisaidia na matokeo yametoka, nimefaulu, sina sapu na
Shangilie Yesu kwa makofi yako. Jambo jingine tafadhali.
namshukuru Mungu kwa kuniponya majipu. Mimi ukiniona hapa nilivyovaa nguo kwa ndani zimestiri, yani natoka na vijipu vidogo vidogo sana. Maumivu yangu nakupa nao ndani. Kwa baba akija hapa madhabahuni akisema mwambie Mungu nataka nini? Kwa na mimi mwambia Mungu nimechoka haya mateso. Kwa sababu usiku itabidi sasa kama nalalia mgongo ni mgongo tu, kwa sababu unakuta majipu 10, leo ametoka 10, kesho 10, kesho mangapi, kesho mangapi. Nimeweka pale media.
Kesho mangapi, yanatumbuka muda wote, lakini nikaa najikaza, nakuja kanisani na mimi nasimama hivyo hivyo, naimba, sikukata tamaa kusema kweli. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa kuniponya, kwa sababu ile hali niliyokuwa napitia ni hali kubwa sana. Imagine hayo yote ndo ananitoka mwili mzima.
Can you see this? This is very this is, I don't know how can I call it. Namna ambavyo wanadamu wanateswa na magonjwa ya ajabu. Ukimwangalia nje yuko vizuri, lakini anateswa na majipu ndani ya mwili wake. Na yalikuwa yanakutokea na mengi.
Mengi. Kwa hata hapa yani mwilini na makovu sana. Kwa nakuta leo nimetoka 20. Kwa na mimi nakuja kwenye kiti pale nakaa. Baba akisema omba kwa imani, Mungu yuko tayari kusikiliza. Kwa na mimi naomba kwa imani, najiunganisha, Mungu amenitendea.
Jambo jingine tafadhali, naona shuhuda zako ni nzito sana.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuniponya kitu ambacho kilikuwa kinanitesa. Yaani nikisema kitu ambacho kilikuwa kinanitesa, hayo mengine yote yalikuwa hayanitesi. Nakumbuka 2021 nienda kupima, waliniambia una kansa ya kizazi, wakanifanyia huduma, nikakata tamaa kwa sababu nilikuwa nikiona watu wamebeba watoto nasema sijui na mimi watakingoa, sijui ndio itafika, yani hivyo. Lakini namshukuru Mungu nilipofika kwenye hii madhabahu nikakutana na baba akaniombea. Lakini cha ajabu kabisa ni kwamba Jumatatu nilipigiwa simu kwamba unatakiwa uje upime tena tujue imefikia wapi, ili kama tukupeleke kwenye mionzi kama ndio inafikia hatua nyingine sawa. Basi kupata ile taarifa nikaa nimepata kama ni yani akili inaruka, nika nimenunua vocha nimtafute Pastor Ndomba, lakini nikakutana naye nikamwelekeza, pastor akaniombea akasema usijali. Basi Jumanne baba, kulikuwa kuna ibada, baba anasema ya kuombea watumishi. Sasa mimi nikajiuliza niende kwenye ile ibada, lakini baba si anaombea watu, yani faida za kuombea watumishi, sasa mimi nahusika nini? Lakini ghafla leo tu ikaniambia andika, yani kuna kitu kinanisemesha, nikaandika maombi yangu pale, lakini nikaa naimba sana ule wimbo nikurejeshe anasema, yani nikajikuta tu ule wimbo unazunguka unazunguka. Basi na mimi ile Jumanne nikapambana, nikaja kuja nikaandika yale maombi yangu. La kwanza kabisa ilikuwa Mungu naomba uniponye kansa ya kizazi, na kesho Jumatano ndio nilikuwa natakiwa niende nikaangalie. Basi baba akahubiri hapo, akahubiri, ukafika muda nikaweka maombi yangu, tukawa tumeondoka. Sasa nimefika nyumbani ilikuwa kama saa 10, nilipata lift kutoka hapa hadi Keko. Nimefika nikasema hapa sitaki kulala, hebu ngoja nisikilize tu ule wimbo nikurejeshe. Kwa hiyo nikawa tu nausikiliza huo huo mpaka ikafika saa 12 kamili, nikajiandaa nikafika chuo. Saa 3 ikafika, ikabidi niende hospitali. Kufika hospitali kitete, yani sasa nawaza sasa sijui saizi watanyofoa kizazi, maskini ya Mungu, sijui atafanya, kwa sababu yani hiki kitu kilikuwa kinanitesa. Nikafika kwenye kile kiti nikakuta kwanza machozi, nikatoka nje nikalia kidogo, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikakaa kwenye kile kiti, nimevua kabisa nguo kile kitanda. Daktari akaniambia vifaa vimeisha, ngoja nikachukua. Lakini nikajikuta ule wimbo unakuja nikurejeshe. Nikaa naimba na yule daktari mwingine naye akaa naimba. Kwa hiyo tukaimba. Akaniambia usiogope sana, kama ipo tu nini watu wanaishi sijui nini. Basi baadaye yule daktari akanicheki, aliponicheka akaniambia simama, vaa nguo. Nikajua tena ndo yale yale machozi yanalenga. Lakini akaniambia hauna kansa, hauna dalili, hauna chochote, kizazi chako ni kizima kabisa.
Amani ya kweli iliyopotea, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Hauna kansa, hauna na nini, taja kwa sauti.
Aliniambia hauna kansa wala hauna dalili, kizazi chako ni kizuri, kiteta mahali.
Huyu dada amefanyiwa miujiza nafikiri mikubwa miwili, unaweza kumsaidia kusema? Amani ya kweli iliyopotea.
Asante baba. Ameponywa na HIV na ndio aliconfirm kwamba kansa ni hayo haipo.
Na vile vipimo weka hapa.
Alikuwa na vyeti aliniletea ofisini vya mwaka jana, alipima HIV ilikuwa ni positive. Ile ya juzi wamepima, amekuja na cheti kimeandikwa HIV negative.
Hapa hapa unapokuja kila wakati.
Kwa hiyo na kansa pia imeondoka.
Can you imagine? It's just translate what I'm saying. Hapa hapa unapokuja kila wakati,
This place where they are coming always,
Hapa hapa unaponiona nikihamasisha watu, hebu inua mikono muabudu Mungu.
the same place you see me telling people, raise your hands and worship God.
Lakini ana mzigo wake ndani ya moyo,
She has her own burden in the heart.
kansa kwenye kizazi na ukimwi ambao alizaliwa nao huko.
The cervical cancer and the HIV from birth.
Yaani furaha niliyoipata pale, kwa sababu akaniambia dawa tutakwambia utakapokuja, tutakwambia uache kutumia. Lakini nilipotoka kwenye kile chumba, yani nikajikuta, yani furaha haielezeki, nikajikuta tu automatically nimempigia Pastor Ndomba, nikamwambia upo wapi? Akaniambia niko ofisini. Nikamwambia nina muujiza, nikapanda bodaboda. Yani mpaka yule bodaboda akaniuliza, dada una tatizo gani? Nikamwambia yani hivi jamani.
Father, we give you glory. Na asante kwa ajili ya kumponya binti huyu, na amesimama mbele ya watu wote hawa kudhibitisha kumuondoa kwenye mateso haya ya ajabu. Na umekuwa ukimtokea kwenye ndoto ukimwambia kupitia picha yangu ya kwamba nimekuponya. Na leo rasmi amedhibitisha mbele ya watu wote ya kwamba umemponya magonjwa haya ya hatari. This is a notable miracle. Father, we appreciate you in the name of Jesus. Tunatangaza kati ya watu ambao watakuwa na shuhuda nyingi, na shuhuda zikaanze kwenye maisha yake. Ukamsaidie familia, ukamsaidie masomo yake, ukamuinue kwenye familia. Kila mtu atakayekuwa anamuona akaone ushuhuda unaotembea, na hata na yeye ukamjaze na Roho wako Mtakatifu. This is what we call a notable miracle. Thank you, Almighty God, in Jesus' name.